Popote pale ulipo mtazamaji wa PCEA TV, ni siku nyingine nzuri kabisa ya mkutano unaoendelea hapa Vikindu, Dar es Salaam, chini ya mtumishi wa Mungu Askofu Joel Kibuti, na imekuwa ni siku nzuri kabisa. Wengi wamempokea Yesu Kristo na kufunguliwa katika vifungo mbalimbali na hatimaye kusema Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Wale ambao walikuwa na mateso na vifungo mbalimbali, Yesu Kristo aliye hai amewaweka huru. Mimi ni Musa Izengo na hapa ninaye polisi kata ambaye leo amefika rasmi kwa ajili ya kusalimia umati uliohudhuria, lakini vile vile kusikia na kutoa neno lake kwa wale wote ambao wamekusanyika katika siku hii nzuri kabisa ya mkutano mkubwa wa Injili. Na hili ni kongamano la kipekee. Kamanda, karibu sana na utajitambulisha jina lako na upo upande upi, na mara baada ya kuhudhuria hapa una lipi la kusema na wito wako kwa mtazamaji pamoja na yule ambaye anafuatilia matangazo yetu?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa mkaguzi msaidizi Revocatus Alois Kwela. Mimi ni polisi kata hii ya Vikindu. Nashukuru kwanza nianze kumshukuru askofu kwa mwaliko wake, kwani imekuwa ni neema kubwa mimi kuja kwenye kongamano hili. Hakika nimekutana na watu wa Mungu na nilivyokuja sitotoka kama nilivyo. Kuna kitu cha ziada nimekipata. Nashukuru sana mchungaji na nimshukuru sana Mungu. Mimi kama polisi kata, kazi yangu kubwa ni kushirikiana na jamii. Kushirikiana na jamii kutatua changamoto, hasa changamoto za uhalifu wa kijinai. Kwenye kata yangu ambayo naihudumu ya Vikindu, hali ni shwari. Japo matukio ya unyanyasaji na ukatili wa kijinsia yapo yanaripotiwa. Nitoe rai kwa wazazi na walezi na ndugu, tuwe karibu na watoto wetu, kwa sababu watu ambao wanawatendea watoto wetu ukatili huu ni watu wetu wa karibu, tunawafahamu. Kama sio ndugu zetu basi ni majirani ambao wametuzunguka. Tukae na watoto wetu, tuwaoji, tuwape misingi ya malezi, tuwaambie ili baya ili zuri, tuwape elimu, tuwaambie hizi ni sehemu za siri, hazitakiwi kuguswa na mtu yoyote. Tusione haya kuongea na watoto wetu. Vile vile ni waombe watumishi wa Mungu kwenye vipindi vyetu vya kanisani, iwe kwenye Sunday schools, kwenye ibada za kawaida, kwenye makongamano kama haya, tuseme na wazazi. Kwenye shule za Jumapili tuseme na watoto. Mbali na elimu ya Mungu, vile vile tuwagusie masuala ya ukatili kwenye hizi Sunday school. Tuwaambie hatakiwi mtu kugusa maeneo yao ya siri na watoe taarifa. Matukio ya ukatili wa kijinsia hasa kwa watoto yanazidi kukua siku baada ya siku. Yote ni kwa sababu wazazi sisi saa nyingine tumekuwa tuko bize sana. Tumekuwa tuko bize na majukumu yetu mengine, tunasahau kukaa na watoto wetu. Tunasahau kusema na watoto wetu. Tufuatilie watoto wetu, tuwaulize wanacheza nini wakiwa shule, wakiwa na wenzao. Ni vema sana, sio mbaya. Siku moja moja tuwafuatilie watoto. Akiwa anatoka shule, je, ni kweli? Akiwa anaenda shule, je, ni kweli mwanangu ametoka nyumbani amefika shule? Tumekuwa tuna changamoto kubwa sana watoto wadogo. Wanaga wameenda shule, wafiki shule. Wenyewe wanaita chimbo, wanaishia chimbo huko kwenye mapagare, kwenye mavichaka, kwenye mabanda ya PS, wanaita PlayStation, wanacheza huko. Sasa mzazi usipofuatilia daftari la mtoto, usipofuatilia ukawasiliana na mwalimu wake, je, mwanangu amefika shule? Utakuwa hujui. Kumbe mtoto afiki shule, anaishia kwenye mabanda. Mwisho wa siku anajifunza tabia mbaya. Anaanza tabia za uvutaji wa bangi, tabia za kufanyiana ukatili wenyewe kwa wenyewe. Ni vyema sasa, rai yangu, wazazi, turudi tukae na watoto wetu. Tumekuwa tukisikia matukio na taharuki kadha wa kadha. Watoto amechukuliwa, ametekwa, amekamatwa huyu, sijui ameuawa. Kwanza ni watoe hofu wakazi wa Vikindu. Hatujapata tukio kama hilo, hatujapata taarifa ya tukio mtoto kupotea kwenye mazingira ya kutatanisha, japo kulikuwa na taharuki kwamba mtoto kapotea sehemu fulani, ameuawa, lakini ilikuwa ni maneno tu ya uzushi ya kuleta taharuki, lakini hatujapata hizo taarifa. Hakuna mtoto ambaye amepotea, hakuna mtoto ambaye amefanyiwa ukatili wa kuuawa kama tulivyosikia kwenye vyombo vya habari. Lakini wazazi tusijiachie sasa, kwa vile matukio hayajatokea tuseme hayatatokea, wahalifu bado wapo. Kwa hiyo rai yangu ni kwa hiyo kwa wazazi, tukae na watoto wetu, tuwachunge watoto wetu, tuwalinde watoto wetu.
Kamanda Revocatus, unadhani jamii inakosea wapi hadi kuruhusu vitendo hivi vya kikatili kuingia katika jamii? Lakini vile vile kazi kubwa ambayo ninyi jeshi la polisi mnaifanya na watumishi wa Mungu ambao ndio wanawashika mkono pia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba masuala haya ama mambo mbalimbali ya ukatili hayatokei, nini hasa cha kufanya?
Tuanze na jamii, inakosea wapi?
Kama nilivyosema awali, jamii inapokosea ni kutokuwa karibu na hawa watoto, kutokuwa karibu na hawa watoto, na ile dhana kwamba mtoto yule ni wa fulani, sio wa kwangu. Hapo ndo tunapokosea. Mtoto wa mwenzako ni wa kwako. Unapomuona anakengeuka, unapomuona anakosea, unamuona, unaona ni muda wa masomo saa 3, saa 4, saa 5, lakini huyu mtoto analandalanda mitaani, analandalanda kwenye vichaka. Ndio hapo tunapoanza kukosea. Kwa vile mtoto sio wa kwako, basi wewe unaacha umfuatilie yule mtoto. Lakini laiti ungekuwa unajua mtoto yule amevaa uniform, anatakiwa awe shule, ni kumkamata kumpeleka ile shule anayosoma. Shule gani? Muungano, mpeleke hiyo shule. Vile vile turudi kwenye maadili yetu. Maadili nayo tunakosea jinsi ya kuwakuza watoto kulingana na maadili ya kwetu. Tunaiga utamaduni wa nje, tunapokosea hapo. Tunashindwa kukaa na watoto wetu kuwafundisha maadili yetu sisi ya Kitanzania ambayo tumelelewa toka enzi za mababu zetu. Tunaanza kuiga maadili ya nchi za nje. Tunapokosea hapo maadili, na sisi wazazi hatukai na watoto, muda mwingi tunatumia kufanya kazi zetu. Ndio ni kazi ambazo zinatuingizia kipato, zinafanya watoto waende shule, lakini tunatafuta kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya watoto. Tukae karibu na watoto wetu, tuwape maadili. Tunapokosea hapo.
Watumishi wa Mungu wafanye nini hasa, na ninyi jeshi la polisi kuungana nao kwa ajili ya kuhakikisha kwamba matukio haya hayatokei?
Watumishi wa Mungu nawashukuru, wanafanya kazi nzuri sana na wanatusaidia sana sana. Cha kufanya ni kuongeza bidii. Mbali na kutupa chakula cha kiroho, mbali na kutupa elimu ya dini, vile vile tuwafundishe watoto mambo mengine ambayo yako tofauti na dini. Kama nilivyosema, tuwaambie sasa ile elimu ya ukatili wa kijinsia, na sisi watumishi wa Mungu tusaidiane, tuwape hawa watoto, tuwape na wazazi vile vile wajue kwamba mimi ni mtoto wa kike, wa kiume, maeneo yangu ya siri hayatakiwi kuguswa. Tuwafundishe hawa watoto kwenye Sunday schools, tuwafundishe hawa watoto kwenye shule za Jumapili. Wanafanya vizuri sana watumishi wa Mungu, na tusaidia sana, na wakitusaidia wao, wakihubiri hivi, wamesaidia nchi nzima, nchi nayo inakuwa inapona.
Kwa kuhitimisha mazungumzo yetu, Kamanda Revocatus, neno lako kwa mzazi mlezi ambaye anafuatilia matangazo haya moja kwa moja ni lipi hasa?
Mzazi mlezi, ni kuombe kitu kimoja, tushirikiane. Inapotokea umegundua mwanao amefanyiwa ukatili, haraka sana njoo kituo cha polisi, toa taarifa, na tuepuke kukaa kwenye meza za usuluhishi. Hilo ndio linaturudisha nyuma. Mtoto anafanyiwa ukatili, unakuja unaripoti kituoni, tunamkamata yule mtuhumiwa, kwa vile ni wa nyumbani kwako, yawezekana ni jirani yako, yawezekana ni kaka yako, yawezekana ni mjomba wako. Mnaanza kukaa na kusuluhisha sasa. Wengine wafikia stage wa kuchukua hela, wanachukua hela kwa yule mtuhumiwa ili kesi ishe. Utachukua hela leo, kesho utatuharibia hiyo kesi, lakini huyo mtu atarudi, atafanya ukatili huo kwa mtu mwingine, inawezekana kwa mtoto wako tena mwingine. Kwa hiyo tuepuke kusuluhisha, tuepuke kuchukua hela kutoka kwa watuhumiwa. Kesi imeripotiwa, mtuhumiwa amekamatwa, tuache sheria ifuate mkondo wake, taratibu nyingine zifuate. Ni hilo.
Kwa faida ya mtazamaji, jina lako?
Naitwa mkaguzi msaidizi wa polisi Revocatus Alois Mkwela, polisi kata ya Vikindu.
Pasi na shaka umemsikia polisi kata akizungumza mengi ya kukuelimisha mzazi mlezi, lakini jukumu kubwa la watumishi wa Mungu katika kuhakikisha kwamba jamii inarudi katika misingi ile ambayo inatakiwa ya maadili mema kwa ajili ya kujenga taifa la sasa na lile lijalo. PCEA TV, mimi ni Musa Izeni.